Haleluya.
Amen.
Hajawahi kuacha. Kwa nini? Shetani mara zote yupo kinyume chetu. Nikakwambia, ninarudia tena kauli hii mara kwa mara. Shetani akisimama hapa akakwambia pale nje kuna mvua inanyesha, na ni shetani amesema, usimkubalie, usimsikilize, usimwamini. Kwa nini? Ndani yake ana asili ya uongo na wala kweli hajawahi kukaa ndani yake. Haleluya. Shetani hajawahi kuacha kushawishi watu. Sikia, kwenye kushawishi, nilipokuwa ninasoma Biblia nikagundua anaweza akamtumia hata usiyemtarajia. Pia nikwambie, nataka macho yako yafunuliwe na masikio yako yafunuliwe, utu wako wa ndani ufunuliwe, maana usikubali kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Wafalme kwanza sura ya 22 mstari wa 16 mpaka 23. Anaweza akamtumia yeyote. Ngoja nikuonyeshe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wafalme wa Kwanza mstari ule wa 22. Bwana akamwambia, jinsi gani?
Bwana akamwambia ni jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo
wa uongo kinywani mwa manabii wake.
kinywani pa manabii wake wote.
Wote. Akasema, utadanganya na kudiriki pia.
Akasema, utadanganya na kudiriki pia.
Ondoka ukafanye hivyo.
Ondoka ukafanya hivyo. Wa 23.
Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Angalia, unaona? Ndio.
Ndipo akagharibika Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe?
Hebu siti.
Amina. Amen.